Naam, safi kabisa. Tunaendelea na SemanaCitizen. Tayari kijiweni washafika wanaspoti kuweza kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanazunguka michezo hapa nchini Kenya. Kwa hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa nazungumza nao kuhusiana na hilo, lakini kwa hivi sasa Maria Nyambura kwa anazungumza naye wakati ule, lakini kidogo ikalazimika tuweze kuenda na upande wa pili, lakini nitaka tuzungumze kuhusiana na kamati ya bunge ambayo inazuru bwawa la kampuni ya Sojanmi Springfields ambayo limeweza kuvunja kingo zake. Kwanza kabla kuzungumza kamati hiyo, usalama wa watu ambao wanaishi maeneo hayo ukoje kwa hivi sasa, Marian?
Naam, shukran Rashid, ukiwa studio. Ni kwa kweli ya kamati ya bunge kuhusu mazingira imeweza kufika hapa muda mchache tu uliopita. Zaidi ya wabunge 7 walio katika kamati hiyo wakiongozwa na tumeweza kuona Hilary Kosgei pamoja na mbunge wa Njoro Charity Kathambi wako miongoni mwa wale wabunge 7 ambao wameweza kufika hapa katika kampuni hii ya Sojanmi Springfields iliyoko katika eneo la Njokerio Njoro. Namna kwa sasa kama unaweza kuona katika jumba lile pale ndipo tumeweza kuona wabunge hao 7 wakiweza kuingia kupatana pamoja na wenyeji ama wamiliki wa kampuni hii ya Sojanmi Springfields pamoja pia na wakazi wa eneo hili. Tumeweza pia kuarifiwa kwamba wabunge hao wamefika hapa kwa madhumuni ya kuweza tu kupata malalamishi ya wakazi wa eneo la hapa ambao kwa muda mrefu sasa zaidi ya miaka 5 wamekuwa wakilalamikia kwamba kuna bwawa moja linalomilikiwa na Sojanmi Springfields ambalo limekuwa likivunja kingo zake. Mwaka wa 2014 bwawa hilo likavunja kingo zake na basi mifugo ikaweza kufariki, pamoja pia shamba zao zikaweza kuathirika pakubwa, na pia wale wakazi wa eneo hili wanaoishi katika eneo hili pia wakaweza pia kuathirika pakubwa. Tumeweza pia kuzungumza na wale walioathirika ama mwathiriwa moja kwa jina Jane Githinji akaweza kutueleza kwamba kuna shamba ekari 40 na kwa shamba yake 40 ekari 40 basi ekari 8 tayari zimeweza kupata mitaro ambayo ni kubwa sana, ambayo kwa sasa shamba hiyo ekari 8 hiyo sasa hawezi fanya lolote lile. Na mtu tumeweza pia kuzungumza na Charity Kathambi ambaye pia ni mbunge wa eneo hili akaweza kutueleza kwamba baada ya mkutano huu basi wataweza kwenda katika ama kwenda kuzuru bwawa hilo kuona iwapo lina dhuru wakazi wa eneo hilo na kuweza tu kufanya ile kwa lugha ya Kimombo assessment, na baada ya hapo basi wataweza kutueleza zaidi ama kutueleza ni yepi yatakayojiri. Na mtu tuliweza tu kuona tuliweza tu kuangazia taarifa hii, tukaweza kuzungumza na wale walioathirika pakubwa. Kunaye ajuza ama nyanya moja ambaye anaweza pia aliweza kutuambia kwamba maji hii imeweza kutengeneza mitaro katika chumba chake cha kupikia chakula, na kisa tu ambacho kiliweza tu kumfanya akuwe na masikitiko mengi, akiweza pia kusema kwamba wale ama wamiliki wa kampuni hii wameweza kuja kwake wakiweza kutaka atoke katika shamba hilo, auzie kampuni hii shamba hilo, ila akasema kwamba ameishi hapo zaidi ya miaka 60 basi hawezi toka hapo. Naam, ni baadhi tu ya wale walioathirika pakubwa kutokana na bwawa hili kuvunja kingo zake na kumwaga maji ama bwawa hili kuvunja kingo zake kwa muda wa miaka 5. Tuliweza pia kuona kuwa jaji mkuu wa mahakama ya Nakuru akiweza kutupilia mbali leseni hii mwezi wa Juni. Na mtu ni taarifa tu tutaweza kutayarisha ya hapo baadaye kujuza mtazamaji wetu ni yepi ambayo wabunge hawa 7 wa kamati ya mazingira ya bunge ya mazingira kuhusu mazingira samahani, wataweza kutueleza namna tutaweza kutayarisha kwa taarifa zetu za saa 1 pamoja na saa 3. Kwako Rashid.
Naam, shukrani sana Marian kwa hilo. Bila shaka tutasubiri taarifa hiyo ambayo ni muhimu sana katika mustakabali wa mabwawa, manake wakati linavunja kingo zake, wakati mwingine kunakuwa na athari kubwa kwa wale wananchi ambao wanatumia bwawa hilo.